Na Mungu ambariki.
Amena.
Tunasema karibu kwa Baba Bushake na Mungu ambariki.
Amen, amen.
Na tunasema karibu kwa fundi mitambo na Mungu ambariki, mwenye kuhusika na vyombo hapa. Na wale ambao wanatufuata kwa mbali nao tunawakaribisha, na Mungu awe pamoja na sisi sote.
Amena.
Tunataka kusikia neno na tunamsihi ndugu yetu Kilunga aombe Mungu kwa ajili ya neno. Karibu.
Ndio, Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa hii muda tunakusanyika ajili ya neno lako Bwana. Tunaomba uwe pamoja nasi, utuwezeshe Mungu, utufungule masikio ya kimwili kama vile ya kiroho, neno lako lipate nafasi katika nafsi zetu, kwa kuwa Mungu ulisema ndio mkate wa uzima. Bwana, tunakuonesha mhubiri wetu, naye ni mwanadamu. Mungu umuwezeshe. Acha Roho Mtakatifu anene ndani mwake, acha Roho wako anene ndani mwake, acha Roho wako amuongoze na amuwezeshe anene lile lililo lako, kwa kuwa Mungu, sisi wanadamu tukitamani kunena yaliyo yetu yanaweza kuleta kifo katika wana wako. Ndio maana tunakuomba, tunakusihi Mungu uwe pamoja nasi, utuongoze na utuwezeshe. Naomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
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 Karibu kwa neno.
Asante. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu tena kwa kibali na neema tumepokea kutoka kwake kupata asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mkuu ambaye ametulinda wiki nzima. Hata kama baadhi yetu wamoja ni wagonjwa, lakini mkono wa Mungu hautupungukii.
Amena.
Ninajua Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutenda ishara. Bila kukawia, tunaenda kusoma katika kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 23 ile vesi yake ya 39 hadi 42. Luka 23, 39 hadi 42. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, "Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia." Lakini yule wa mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema, "Wewe haumwogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata sababu adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya." Kisha akasema, "E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako." Amen.
Amena.
Hapa tunasikia habari za kusulubishwa kwa Mwokozi wetu Yesu pamoja na wahalifu wawili. Mmoja mhalifu alikuwa mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia. Hawa walisikia habari za Yesu. Yesu mambo alikuwa akiyafanya. Yesu alikuwa anatenda mema. Yesu aliponyesha watu. Yesu aliwalisha. Yesu alifufua. Lakini hao wahalifu walikuwa wanaharibisha mambo ya watu, wa kuiba, wa kufanya violence, kila kitu kibaya. Nao walifungwa. Na wakati walifungwa, malipo yao ilikuwa ni kutundikwa. Na Yesu mwenye haki, pahali wamkubali ya kwamba ni mwenye haki, wakamgeuza mhalifu pamoja na wahalifu. Lakini neema ikaangukia mhalifu mmoja aliyekuwa kwa mkono wake wa kulia. Huyu ambaye alikuwa kwa mkono wa kushoto alisikia vile watu wako wanalalamika kule, iko maumivu, mateso makali, msalabani, alishapigwa. Yule mhalifu iko pale, iko anangoja atundikwe afe, alishakuwa msalabani. Lakini wale makuhani na watu wako wanapiga kelele, wanasema Huyu alikuwa anajidai ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ajiokoe sasa pale msalabani tuone kama ni mwana wa Mungu. Huyu yale maneno yakamuingia, naye akaanza kumtukana Yesu na kumwambia, kama ni kweli wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe na sisi utuokoe.
Mm.
Sababu ya zile sauti za watu wengine. Naye akaanza kufuatana na sauti, akazania zile sauti, sababu anawaunga mkono kwa zile sauti watamuondoa msalabani. Lakini huyu mwingine wa pili akasema, huyu jinsi nilimsikia na jinsi niliona, alikuwa analisha watu, alikuwa anafufua wafu, aliwaponya wengine. Acha nimwambie na mimi anikumbuke mwa ile ufalme, sababu yeye ni mfalme wa wafalme.
Mm.
Huyu akakemea mwenzake, haujui kama tuko hapa msalabani sababu ya makosa tulifanya?
Mm.
Lakini huyu amesulubiwa sababu ya makosa yetu sisi pamoja na yeye tumesulubiwa pamoja, lakini yeye hakufanya dhambi. Akakumbuka, acha ni tubu mbele za Yesu na mimi nipate kibali ya kuingia katika ufalme wa mbingu. Yesu akamwambia, uamini leo. Yeye alitubu kwa Mungu, mimi ni mhalifu na dhambi zangu ndizo zinamleta Yesu msalabani. Alipata kibali na neema ya kuingia katika ufalme wa mbingu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Yesu ni mwema.
Mm.
Anamsamehe hata mwizi msalabani, mhalifu msalabani. Alisema tu, alitamka, alikiri kwa kinywa chake, akaambia mwenzake, tunastahili hii hii sababu inatustahili yale ambao inapaswa tuvune yale ambao tulikuwa tukipanda. Na watu siku za leo hawajui ya kwamba mambo wanayoyapanda watayavuna. Huyu akamwambia mwenzake, sisi tunastahili, lakini huyu ni mtakatifu, hakustahili kutundikwa kama sisi.
Mm.
Ni sisi ndio tunapaswa kutundikwa sababu tulifanya makosa.